Karibu sana katika mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa FC. JKT safari hii wakiwakaribisha Mashujaa FC. Itakumbukwa tu mchezo wa mwisho kukutana leo, ameaminiwa tena na kuanza katika kikosi cha kwanza, na hicho ndicho kikosi chao. Kule mbele akiwepo Valentino Mashaka na Paul Peter Kasunda. Waamuzi ndo hao hapo wakiongozwa na Abel William kutoka Arusha. Lakini Mashujaa wana mapigo na mwendo kama kawaida, wakiweka watu wawili kule mbele, akiwekwa mkongwe kwale Daniel Yanga. Ni Hamadi Ali, kocha wa JKT Tanzania, ni kocha msaidizi huyu wa Charles Mhitila wa Mashujaa. Mfululizo wa vipigo ndani ya Mashujaa. Karibu sana uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, tushuhudie mchezo wa ligi kuu JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa FC. Hatari sana hili kwa JKT Tanzania, anawekwa ndani kule, gonga kichwa defender ule ndo kwenda kuokosha kule, akawa anarejea tena kule Mwakinyuke pengine babatiza huku, inarejesha rebound chini kwenda nje kule. Ai! Alikutana mpira umezagazaga hivi akaitandika ile, ikakwea pipa, ikapaa angani, lakini Kihimbwa amechukua mali, ameondoka kweli kweli. Haya, nafasi nyingine weka ndani kule, katacheza vizuri kule mlango kule. Ramadhan Chalamanda amekumbushwa usijisahau sana. Tizama, Salum Kihimbwa alikwenda kupambana akauchukua mali ile akaiweka vizuri kabisa kwa Daniel Yanga. Daniel Yanga katandika ile mlinda mlango Ramadhan Chalamanda akauparaza ule. Ni kona hiyo hapo, alikwenda kuparaza Ramadhan Chalamanda. Tepsi Evans anaizungusha ndani kule, lakini anatoa mikono na akaitema kule, namna gani kule, na kaumia. Haraka haraka atakuwa ni shughuli, lango lilikuwa wazi kule, hakuna mlinzi. Kataa kule Kilemile, Kihimbwa anajaribisha ndani kule kwenda nje, akitokea upande wa kushoto Salum Kihimbwa alikwenda kuruka juu yeye na Anwar Kilemile. Mwamuzi akatafsiri kwamba alilishe ndogo, sio madhambi. Meni huko kwa Karim, wanaondoka 1-2. Maulid Hassan anapita na Tepsi Evans Bajana, hey. Foul ambaye hii ni mara ya pili. Tizama hiyo hapo, Tepsi Evans alikwenda kufuatiliwa hiyo hapo. Sospeter Bajana naye akajaribu kufekelea mbali, lakini ikamkataa, kwanja likamkosa mtu lile. Haya, kipanga ukuta, Anwar Kilemile achukua jukumu la kupiga mpira ule. Haya, anakwenda kuizungusha kule, inakutana na Laurian Makame, anakosa kule, nafasi nyingine tena kule, weka ndani, kuna namna gani? Yes, kambani. Laurian Makame, Laurian Makame anaambia njoni hapa, ni mwendo wa saluti tu, mwendo wa saluti. Laurian Makame defender ambaye kwenda kucheza mpira wa free kick akiwatanguliza JKT Tanzania wakibana wana Mashujaa na mwendo, akiamsha shangwe la mashabiki kwa uchache wao waliokuja kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali. Saluti zinapigwa hapa. Laurian Makame hiyo hapo kwanza, hiyo hapo alijaribu kuwakosa ile, wakajaribu kuondoa Valentine Mashaka tandika, lakini Laurian Makame akakutana nayo ile akaimalizia tu. Laurian Makame Kundemba, nyota wa zamani wa Mlandege, anashindilia msumari wa kwanza, shindilia msumari wa kwanza. Tatu inawekwa ndani, kuna nafasi kule, kataa tena, ametoa tena nyingine. Hey. Kona ile ilikuwa inaingia yenyewe tena ile. Hey, shughuli wanayo. Tizama, ilikuwa kama hiyo ilikuwa inaingia yenyewe hiyo. 1 2 3 inawekwa ndani, kuna nafasi kule, kataa tena, ametoa tena nyingine. Hey, shughuli wanayo. Tizama, ilikuwa kama hiyo ilikuwa inaingia yenyewe hiyo. Hey. Haya, anaizungusha tena vile vile hiyo. Imegonga darini Evans. Imegonga darini, ilikuwa inajia kambani. Anaekewa sasa huku ni wekwa nafasi kule Lianga, namna gani? Ambaye ni madhambi. Offside kwa Dan Lianga. Hiyo ni offside au ni foul? Haya, kifilimbi Kimesikika dakika 45 za kipindi cha kwanza imekamilika. Akipuliza filimbi hiyo kuashiria dakika 45 za lala salama. Karibu sana. Anaiweka ndani kule, nafasi kule kinakunyaka vizuri kabisa maridadi Ramadhani Chalamanda. Lakini filimbi inasikika. Mpoki we anaiweka kama ilivyokuja, nafasi kule, nafasi adhimu kabisa kwa Mashujaa kule, ndio ataongeza nafasi kule. Namna gani bwana mdogo Nyenyezi Shaban. Tizama difriza ya Kihimbwa, akamwambia chukua mwanangu hiyo hapa, akamwekea Mpoki Mwakinyuke naye akaweka ndani huku. Tuliza kwa uzuri, katulia tachi ya kwanza. Alichokifanya sasa hata sijui ilikuwaje. Haya, Salum Kihimbwa anaiweka ndani kule, anaituliza vizuri Ramadhani Chalamanda. Anaingia ndani, kataa, kaikosa kule Kihimbwa, anakwenda kupitia kule Mpoki Mwakinyuke, kataa kule Ramadhani Chalamanda, what a save, ndosha tena kule. Tizama, alikwenda kukutana nayo ile Mpoki Mwakinyuke, akaitandika ile. Akakataa Ramadhani Chalamanda. Mfaume, Karimu Mfaume, wewe mwaga maji ndani, nafasi kule, kataa kule mlinda mlango Eric Jora. Wanajipanga tena huku, lakini kataa kwanza. Hiyo hapo ni Hassan Maulid. Hiyo hapo alikwenda kukumbana na dhahama la Yusufu Dunia Lwenge. Hiyo hapo iliwekwa ndani, nafasi ambayo Eric Jora alifanya shughuli, wamesimama imara. Haya, Paul Peter, nafasi nyingine Hassan Maulid namna gani kule? Nafasi kwao sasa. Mashujaa apigwa chini chini huku, ndosha kabisa kule. Bado wanarejea tena namna gani? Cheza uzuri kabisa huku. Nafasi kwenda nje. Afanikiwa. Nafasi Mwakinyuke anaweka vipasi, nafasi katali kule ni kona. Wanalisaka bao kwa udi na uvumba. Mpoki Mwakinyuke aliweka vipas, lakini alikuwepo pale Pasco Manyama kakataa ile. Kona ni 5-4, anawekwa ndani huko. Anautoa mlinda mlango, anakwenda kuiwahi kule. Kafinywa mtu. Hii ni foul na mwamuzi ameshashikilia kadi. Ana kadi ya njano, ya pili ya njano ni nyekundu. Alikuwa na kadi ya njano Karimu Mfaume. Hiyo hapo, tizama kwa uzuri. Alikwenda akaruka mlinda mlango akaucheza mpira. Akapita David Uromi akamkomba kama anapiga akamkomba. Karimu Mfaume akamkumbatia. Ana kadi ya njano bila kujitambua. Benchi alikubali, lakini ndio hivyo, Karimu Mfaume hatunaye tena uwanjani. Kadi mbili za njano inakuwa ni nyekundu. David Uromi anaiweka chini chini, nafasi kule, gonga kichwa kule, kule kule. Kihimbwa kinaondolewa kule, kwa ni bao la wazi, lakini ndio hivyo tena. Haya, inawekwa ndani huku, nafasi nyingine Kihimbwa anakutana nayo, lakini haya, Mpoki Mwakinyuke wanaanza 1-2 hiyo, lakini kataa kule Laurian Makame. Nafasi Uromi inababatiza kule, nafasi nyingine tena kule, lakini ni offside. Offside line 2 Juma Said. Watu wawili Kihimbwa kwa tayari umekwisha okea Kihimbwa na Mpoki Mwakinyuke. Yeye ngoja tuangalie huku itakuwaje. 1 2 3, inawekwa ndani huko, inawekwa nafasi ile, cheza nzuri kabisa mlinda mlango kule Ramadhani Chalamanda. Tizama, ilikuwa ni nafasi nzuri pia ya kumalizia bwana mdogo yule Mudathir Said, lakini ukaenda mikononi mkuu kwa Abdul Nasir Asa, anapiga ile, amekwenda kuichopu kule, nafasi goal kick. Hey, Alikwenda kuichopo Abdul Nasir hasa akaenda akapinduka, ile ilikuwa ni hiyo hapo, ingekuwa ni miongoni mwa mabao bora kwelikweli, lakini ndio hivyo tena. Kichwa mtu huku, haya, tafuta pa kupiga kabi, cheza ni Rashid Bwenzi, Selemani Bwenzi. Hey, miongoni mwa nyota hatari kweli kweli, Selemani Rashid Bwenzi wenyewe wanamuita namna hiyo. Nyota wa zamani wa Ken Gold msimu 2024-25 ikashuka daraja, yuko Mashujaa. Na dakika 90 zimekamilika. JKT Tanzania wanaendelea kusalia kileleni wakiwa na alama 27. Full time JKT Tanzania 1 Mashujaa FC 0.